Kweli ni ufunuo wa Mungu mwenyewe katika neno la kwake au kutoka kwenye neno la kwake, na tunahitaji ufunuo wa kile Mungu amezungumza juu ya maisha kwetu. Tunahitaji ufunuo wa kile Mungu alivyo, na tukipata ufunuo huu tunakuwa na ujasiri, tunajenga imani isiyoyumbishwa. Kwa hiyo si tu maarifa ya neno la Mungu, lazima tuifahamu kweli, kwa sababu hii kweli ndiyo ambayo itatupa ujasiri ama imani ya kusababisha matokeo chanya kwenye maisha ya kwetu. Kwa hiyo tunahitaji kweli, kweli, kweli ya neno la Mungu, si tu maarifa ya neno la Mungu, bali tunahitaji kweli ya neno la Mungu. Na wakati unaenda kukuonyesha nyanja mbalimbali katika neno la Mungu kupitia andiko ambalo tumesoma la Isaya 41 kuanzia ule mstari wa 8 mpaka ule 15, na utapokea kweli kwa uweza wa Roho Mtakatifu kama ufunuo ambao utakusababisha wewe kuwa na ujasiri, kuwa na imani isiyoyumbishwa, kisha kuingia mwaka, kumaliza mwaka kwa ujasiri na kuingia mwaka 2026 ukiwa na ujasiri juu ya kile ambacho umeplani kukifanya na Mungu amekupa neema ya kuweza kukifanya. Jambo la kwanza, kweli ambayo unapaswa kuwa nayo ni kwamba Baba yetu wa mbinguni yuko pamoja nasi. Baba yetu wa mbinguni yuko pamoja nasi. Mungu anawaambia wana wa Israeli kupitia Isaya kinabii ya kwamba wasiogope, usiogope Israeli, usiogope kijana usiogope, mama usiogope, baba usiogope. Kwa nini? Kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Kuwa pamoja na sisi maana yake ni kwamba ni kutembea pamoja na sisi, maana kwenye kazi ambayo yeye ametupa. Unajua kuna watu ambao wanatafuta kutembea na Mungu lakini si kwenye mapenzi ya kwake, si kwenye kusudi la Mungu kuwaumbia kwalo. Hapana, lazima tutembee na Mungu, lazima tufanye kile ambacho Mungu ametutuma kufanya hapa duniani, lazima tutimize makusudi, lazima tuishi kusudi, lazima tuishi katika mapenzi ya kwake. Yeye anasema yuko pamoja nasi kukamilisha kazi ambayo yeye ametupa. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi katika Mathayo ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkawafundisha kuyashika yale yote niliyoagiza. Na anasema kwamba mimi nitakuwa pamoja nanyi wakati wote hata ukamilifu wa dahari. Iko hivi, Mungu anakuwa pamoja nasi kutenda kile ambacho yeye ametupa kufanya, hatuachi wenyewe. Kwa hiyo uko nje ya mapenzi ya Mungu, uko nje ya kusudi la Mungu, sahau kuona Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na sisi, maana yake yuko anashirikiana na sisi kutenda kazi aliyotupa, anashirikiana na sisi, anajadiliana na sisi, anatupa company, anatembea na sisi. Wa Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza anasema Mungu anazungumza na Ibrahimu. Wakati huo Ibrahimu amekuwa ni tajiri na sasa hana mrithi wa utajiri wake. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza tunamuona Ibrahimu. Mungu anazungumza na Ibrahimu. Ibrahimu amekuwa ni tajiri na katika utajiri wake sasa anawaza hivi, huu utajiri nani ambaye anaenda kunirithi? Sina mtoto, sina uzao. Mungu anamwambia no, usiogope, maana mimi ni ngao yako. Mungu anamwambia Ibrahimu kwenye Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Iko hivi, ngao haikai, ngao inatembea na mtu, ngao anatembea nayo mtu, iko pamoja na mtu husika anayehitaji hiyo ngao. Kwa hiyo Mungu ni zaidi ya ngao ya kawaida. Kwa anaposema yeye ni ngao kwa Ibrahimu, manake yeye yuko pamoja na yeye, nyuma yuko na yeye, mbele yuko na yeye, kushoto, kulia, juu, yuko na yeye pande zote, ni ngao yake, manake yuko pamoja na yeye. Kwa unaposema Mungu ni ngao yangu, manake Mungu yuko pamoja na mimi. Kwa Mungu anamhakikishia Ibrahimu, usijali, haijalishi juu ya hali unayoiona sasa hivi ya kwamba huna mtoto, una hofu juu ya urithi wako, nani anayeenda kuurithi? Nataka nikwambie, unaenda kupata mtoto, wewe endelea kutulia, mimi niko pamoja na wewe. Lakini katika kitabu cha Isaya nitakupeleka kwenye maandiko kadhaa kidogo ili kusudi kuweza kupata kujenga sasa hii imani na kuweza kufukuza hofu katika maisha kwako. Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza anasema, lakini sasa Bwana aliyekuuluku wewe Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu, wewe u wangu. Kwa hiyo kama wewe ni wangu nitafanya nini? Anasema mstari wa 5, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Mungu anazungumza. Isaya sura ya 41 mstari wa kwanza mpaka wa 5 ambao tumesoma, anasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Mungu anazungumza na Israeli, anazungumza na Israeli ya kwamba Lakini sasa Bwana aliyekuuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu, wewe u wangu. Kwa nini? Na nini sasa nitafanya kama wewe ni wangu? Anasema usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe. Kwa Mungu yuko pamoja na sisi hata leo. Anasema niko pamoja na wewe, usiogope, wewe ni wangu, nitakuwa pamoja na wewe. Na si hivyo tu, haishi kusema ni kweli Mungu yuko pamoja nasi, haina haja ya kuogopa, haina haja ya kuwa na hofu, usiogope. Kwa nini? Ukweli ni upi? Ufunuo ni upi? Mungu yuko pamoja nami. Kwa nini sina hofu juu ya mwaka 2026? Kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Sio Mungu atakuwa pamoja nami. No, Mungu yuko pamoja nami. Ninaenda kuvuka naye mwaka 2025 na Mungu ananiongoza juu ya mwaka ujao. Daniel ukisoma kitabu kile cha Daniel tunamwona Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa vijana watatu ni mfano mzuri juu ya Mungu kutembea na watu wanaompenda, Mungu kutembea na watu wake. Mfalme Nebukadneza anawakamata, anawatupa kwenye tanuru ya moto kwa sababu wamekataa kumtii yeye na kuepuka kumtii Mungu, kwamba yeye alitaka waiabudu sanamu yake, lakini hao vijana wakakataa, wakasema hapana, hata kama Mungu hatatuokoa ni vyema tufie kwenye moto, lakini sio kuabudu sanamu. Mfalme akakasirika, akawabeba, akaamuru watupe kwenye tanuru ya moto. Nini kinatokea? Wale vijana waliowatupa kwenda kuwarusha kwenye moto, wao Biblia inasema ule moto, lile joto la moto ule uliokuwa unawaka, maana ulikolezwa mara saba, uliwaua wote, hakuna aliyesalia. Sasa hao vijana wametupwa ndani ya tanuru lenye moto huo ambao limeshaua watu, lakini Biblia inasema kuna mtu wa nne akatokea ndani ya moto ule. Mungu akajitokeza mwenyewe akapita pamoja nao kwenye moto. Kwa hiyo wakati wote unapopita katika machozi, unaona ni kama moto unawaka, mbona ni kama niko kwenye joto kali, changamoto za kimaisha, biashara haiendi vile unavyotaka, kazi inakuchanganya, uzao unakuchanganya, lakini Mungu anasema niko pamoja nawe. Iko hivi, kupita kwenye changamoto tutapita, kwa sababu ni sehemu ya sisi kuimarika na ni sehemu ya sisi kuweza kumdhihirisha Mungu wetu katika utukufu wa kwake. Kwa hiyo Mungu anapita na sisi, sio kwamba anatuacha katika changamoto ambayo tunaipitia. Mungu yuko pamoja na sisi. Warumi sura ya 8:31 anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa na sisi, nani ambaye yuko juu yetu? Nani? Kama Mungu yuko upande wetu, kama Mungu yuko pamoja na sisi, ni nini kinaweza kikaja kuwa kinyume nasi? Nini kinaweza kuja kuwa juu yetu kutuondoa katika amani yetu hii pamoja na Mungu wetu? Hakipo. Isaya sura ya 43 mstari wa 2 anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Upitapo katika maji mengi, maji hayatakugarikisha. Hii si tu, haimaanishi kwamba unapita kwenye maji literally au katika maji halisi au moto halisi, hapo unaruka moto, utaenda kuungua. Ni viwango vya changamoto, viwango vya matatizo, viwango vya mapito. Anasema katika mapito yote, haijalishi ni mapito yenye ukali kama moto, mimi niko pamoja na wewe. Haijalishi ni mapito yenye ukali kama maji yanayotaka kumzamisha mtu, mimi niko pamoja na wewe. Na kama niko pamoja na, kwa hiyo changamoto yoyote, kiwango chochote ambacho ni mapito unayoyapitia ama kiwango chochote cha mapito unayopitia, Mungu yuko pamoja na wewe. Katika kitabu cha Yoshua 1:9 anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Mungu anamuuliza Yoshua, si mimi niliyekuamuru, si mimi niliyekuamuru uwe hodari, si mimi niliyekuambia uwe jasiri na mwenye moyo wa ushujaa, uwe imara. Maanake mimi ndiye nimekuambia. Kama ni mimi ndiye nimekuambia uwe jasiri, maanake mimi ninajua nini naenda kufanya kwa ajili yako. Maanake mimi ninajua nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo wewe usiogope. Nini cha kukupa hofu? Kwa ndicho Mungu anakuambia hata na wewe leo. Kwa nini unaogopa juu ya mwaka ujao? Kwa nini unaogopa juu ya mambo yaliyotokea unahisi yataenda kutokea tena, mambo mabaya? Hapana, mimi niko pamoja na wewe, asema Bwana. Kwa nini sasa anasema usiogope? Anasema usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mungu anamwambia Yoshua, Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe kokote kule unakoenda. Kwa hiyo usiogope, uwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23 anasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Huyu Yesu Emmanuel anaitwa Mungu pamoja nasi. Mungu akaacha enzi na mamlaka, utukufu na heshima mbinguni, akashuka kwa ajili ya kuhakikisha anakuwa na sisi, na akaona bado haitoshi kuwa na sisi katika hali ya mwili, bado mwili ulikuwa unampa limitation ya kuwa pamoja na yeyote atakayemwamini. Kwa hiyo ikabidi Roho Mtakatifu aje baada ya yeye kufa pale msalabani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kukaa na sisi. Kwa hiyo Yesu yuko na sisi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wakati wote. Mungu yuko pamoja na sisi tunapomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Changamoto yote tunayoipitia, tunajua kwa sababu tumemwamini Kristo, Mungu yuko pamoja nasi. Roho Mtakatifu anatusaidia. Na wewe leo unaweza kuwa unapita katika utata, unahisi ni kama mwaka umekuwa mrefu, hizi siku zilizobaki unahisi ni bora mwaka uishe, historia yake ipite, kwa sababu ya mambo ambayo yamekupata, maumivu uliyokutana nayo, machozi uliyoyatoa mwaka 2025, unahisi kwamba umechoka na kukata tamaa, na bado una hofu juu ya mwaka ujao utakuwaje, ni namna gani utaingia mwaka mpya. Kwa hiyo hauna haja ya kuwa na hofu. Najua una hofu, una hofu nyingi juu ya kesho, hofu juu ya kile kilichotokea, hofu juu ya mambo, mazingira ulionayo wakati huu, hofu juu ya nini kitatokea mwaka ujao. Nataka nikwambie njia pekee ya kukabiliana na hofu hii na kuiondoa na kujenga maisha ya imani na ushindi, vaa ujasiri kwa kumpa Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha kwako. Yeye atatembea pamoja na wewe na utashinda nguvu ya hofu na utaenda kinyume na kila aina ya kizuizi kinachokuzuia na kukufanya uone kushindwa mwaka 2026. Kama uko tayari kumpa Yesu maisha kwako, hii ni fursa. Hakuna njia nyingine ya kukufanya uende kinyume na hofu zaidi ya kumpa Yesu maisha kwako. Nataka nikuongoze kama uko tayari. Unaweza kuona mtazamo unasema, nami niko tayari, nimeishi katika hofu, lakini niko tayari kuvunja hofu. Roho Mtakatifu anavunja roho ya hofu kwa sababu yeye ni roho aliyebeba nguvu, ni roho wa ujasiri. Kwa hiyo anatupa ujasiri na amani katika maisha kwetu. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu utampokea Roho Mtakatifu ambaye atakuwezesha kuishi maisha ya ujasiri na imani isiyo ya kawaida. Kama uko tayari, unaweza kufuatisha sala hii. Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba nisamehe, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Namkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo nafanya maamuzi ya kuwa na wewe Yesu. Ninakupenda, nimekuchagua wewe. Asante kwa neema hii ya neno la kwako, nimechagua kukuamini. Ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kushinda.